Kama vile Ibrahimu alikuwa baba wa imani, Musa ndiye mtu Mungu aliyemtumia kulijenga taifa la Israeli. Hakuishia tu kutoa unabii, Musa alifanikiwa kuongea na Mungu uso kwa uso. Alishusha sheria, akakabiliana na wafalme, akagawanya bahari, akaongoza mamilioni jangwani na kusimama mbele za Mungu kwa ajili ya watu waliokuwa wakaidi. Alizaliwa kama mtumwa, lakini akalelewa kwenye jumba la kifalme, akawa mkimbizi, kisha nabii na hatimaye mjenzi wa taifa la Israeli. Maisha ya Nabii Musa, yeye alizaliwa katika kipindi kigumu sana ambacho wana wa Israeli walikuwa wakipitia baada ya kifo cha Yosefu. Walikuwa wamegeuzwa watumwa nchini Misri na Farao akiogopa idadi yao, akaamuru kila mtoto wa kiume wa Kiebrania auawe. Lakini mama yake Musa alimficha kwa miezi 3. Kisha ilipokuwa kazi kumficha tena kwa sababu ya kelele, akamweka kwenye kikapu na kumwachia katika mto Nile, akimkabidhi mikononi mwa Mungu amlinde na kumuongoza, ijapokuwa alikuwa akiogopa kwamba kibaya kingemkuta kama vile kuliwa na mamba au hata kupotea. Lakini kwa bahati binti Farao alimwona mtoto huyo, akamhurumia, kisha akamchukua na kumlea kama wa kwake, na baadaye akampa jina, akamwita Musa, maana yake aliyechukuliwa majini. Habari yake unaweza ukaisoma kwa kina katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 2 kuanzia mstari ule wa 10. Kwa hivyo Musa mtoto wa Kiebrania zaliwa akachukuliwa kama mwanamfalme katika nchi ya Misri, akifundishwa hekima na nguvu na ya falsafa za nchi ya Misri. Siku moja Musa alimwona Misri akimpiga mtumwa wa Kiebrania. Baada ya kukasirishwa na jambo hilo, Musa alimpiga kisha akamuua Misri huyo na kumficha kwenye mchanga kwa hasira. Habari zilipomfikia Farao, alitaka kumuua Musa, lakini Musa alifanikiwa kutoroka kisha kukimbilia jangwani katika nchi ya Midiani. Huko Musa akawa mchungaji, akapata mwanamke, akamuoa binti aliyeitwa Sefora na akaishi maisha ya kawaida sana kwa kipindi cha miaka 40. Alionekana kama vile ndoto zake zote zimekufa, kwa maana alijua akirudi Misri Farao angemuua. Lakini katika kipindi chote alichokuwa katika nchi ya Midiani, Mungu alikuwa akimwandaa kwa kazi kubwa zaidi iliyokuwa inafuata. Siku moja ya kawaida tu kwa Musa akiwa anafanya shughuli zake za kuwinda na kuchunga kama kawaida, Musa aliona kitu cha ajabu. Mara ghafla kwenye kutizama, akaona kichaka kilikuwa kinawaka moto, lakini cha ajabu kichaka kile kilikuwa hakiteketei. Alipokaribia akaisikia sauti nzito na yenye mgurumo wa Mungu. Akazungumza naye kutoka kwenye moto, akamwambia, vua viatu vyako, kwa maana mahali hapo uliposimama ni ardhi takatifu. Imeandikwa hivyo katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 5. Mungu akamwambia, nimeyaona mateso ya watu wangu wa Israeli. Sasa enenda na kutuma uende kwa Farao ili uwatoe watu wangu kutoka Misri, nchi ya utumwa. Lakini Musa, ijapokuwa sauti ilikuwa nzito na ya kuogofya, Musa akasita na kusema, mimi ni nani nifanye hivi? Mungu naye akamjibu, nitakuwa pamoja nawe. Musa bado yeye aliendelea kuleta visingizio ili mradi tu asirudi Misri, kwa maana anajua msala aliyouacha. Aliua raia wa Kimisri na kumficha mchangani, na alijua fika kipindi atakaporudi Farao angemuua. Kisingizio cha Musa kilikuwa ni kwamba mimi siwezi kuongea vizuri, hawatanisikia watu wako, tafadhali ikiwezekana mtume mtu mwingine. Lakini Mungu akampa ishara Nguvu, na hapo akamtunuku utume na kumpa msaidizi kaka yake. Kisha Musa akarudi Misri na kaka yake Haruni, wakasimama mbele ya Farao, mtu mwenye nguvu zaidi duniani, na kusema maneno ya ujasiri, "Waache watu wangu waende, asema Bwana." Imeandikwa katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 5. Baada ya kusikia hayo yote, Farao akaukaza moyo wake. Mungu akayaleta mapigo 10. Maji yakageuka kuwa damu, vikatoka vyura, wakaja chawa, likaja giza, na hatimaye pigo la mwisho, kifo cha wazaliwa wa kwanza wa nchi ya Misri. Jambo hili lilimfanya Farao aulegeze moyo, kisha kuwaacha wana wa Israeli waende. Katika mapigo haya yote, hasa lile la mwisho la vifo vya wazaliwa wa kwanza, Waisraeli wakaokolewa kwa damu ya mwanakondoo juu ya miimo ya milango yao, na hiyo ndiyo ilikuwa Pasaka ya kwanza. Hatimaye Farao akawaruhusu waende, na Mungu akawaongoza kwa mkono wake wenye nguvu. Baada ya safari ya kitambo kidogo, Farao akayabadilisha mawazo yake na kisha kuanza kuwafukuza na kuwakimbiza jangwani wana wa Israeli. Waisraeli wakajikuta wamenaswa katikati ya jeshi la Farao pamoja na bahari ya Shamu, lakini Mungu alikuwa pamoja nao, na kupitia Musa, Mungu akamwambia Musa anyooshe fimbo yake, na Mungu akayagawa maji. Waisraeli wakapita katikati ya bahari kwenye ardhi kavu. Jeshi la Farao lilipowafuata, maji yakarudi na kuwafunika kisha kuwaua wote. Watu wa Mungu wakawa huru na Musa akawa mkombozi wao mkuu, na Mungu akifurahia kuwaona wanawe wako huru. Liko jambo jingine kwenye historia ya Musa ni muhimu sana kuligusa, kile kilichotokea katika mlima Sinai. Pale kwenye mlima Sinai, Musa alikutana na Mungu katika moto na moshi na ngurumo. Alikaa huko kwa siku 40 bila ya kula, akapokea amri 10 na sheria. Na hizo hazikuwa sheria tu, bali ni agano kati ya Mungu na watu wake. Cha ajabu ni kwamba licha ya Mungu kuwaonyesha uwezo wake na ukuu wake na kuwakomboa kutoka utumwani, lakini Musa aliposhuka kutoka katika mlima Sinai akaona watu wakiabudu ndama wa dhahabu kana kwamba ndiyo Mungu wao aliyewatoa utumwani. Kwa ghadhabu kubwa na hasira kali, Musa akavunja vibao na kisha akaomba msamaha kwa ajili yao, na hata kusema, imeandikwa katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 32 mstari ule wa 32, kama hutawasamehe nifute jina langu katika kitabu chako. Musa hakuwa nabii tu, alikuwa mchungaji wa roho ambaye alikuwa tayari kufa kwa ajili ya watu wake. Kwa miaka 40 Musa akaongoza watu wakaidi na walalamishi katika jangwa. Alitatua kesi zao, akaweka utaratibu wa kambi, akamlilia Mungu na hata kukabiliana na uasi wao. Akaupiga mwamba na kutoa maji. Mungu kupitia yeye akashusha mana kutoka mbinguni na kuinua nyoka wa shaba kuwaponya watu, ikiwa ni ishara ya Yesu Kristo msalabani. Soma vizuri habari yake katika kitabu cha Yohana sura ile ya 3 kuanzia mstari ule wa 14 na kuendelea. Katika maisha yake lipo kosa alilolifanya ambalo likaja na adhabu kutoka kwa Mungu. Kwa kosa moja tu la kutokutii, kupiga mwamba badala ya kuongea nao, Musa hakuruhusiwa kuingia katika nchi ya ahadi. Lakini Mungu kwa upendo wake juu yake akampeleka kwenye mlima Nebo, akamwonyesha nchi kutoka mbali na kusema, hii ndiyo nchi ya ahadi ya wana wa Israeli, lakini wewe hutavuka. Musa akafa hapo hapo na Mungu mwenyewe akamzika, na mpaka leo hakuna anayejua kaburi lake. Lakini imeandikwa katika Biblia na kusema katika kitabu kile cha Kumbukumbu sura ile ya 34 mstari ule wa 10, tangu wakati huo hakuna nabii aliyesimama Israeli kama Musa, ambaye Bwana Alimjua uso kwa uso. Ndugu zangu, kazi ya Musa ilikuwa ni kuwakomboa watu wa Mungu kutoka utumwani, kuweka agano la Mungu pamoja nao, kufunua sheria ya Mungu kwao na kuandaa njia kwa Mwokozi ajaye. Yesu mwenyewe alifananishwa na Musa. Soma tena kitabu cha Kumbukumbu sura ile ya 18 mstari ule wa 15. Bwana Mungu wako atakutimizia nabii kama mimi kutoka kati yenu. Nabii huyo alikuwa Yesu Kristo. Lakini Mungu hakumchagua Musa kwa sababu ya nguvu na ufasaha wake, bali kwa sababu alikuwa mnyenyekevu na tayari kutumikia. Musa alikuwa mpole sana kuliko mtu yoyote duniani. Soma vizuri habari yake katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 12 mstari ule wa 3. Mungu hutumia waliovunjika ili kufanya mambo matakatifu na makubwa zaidi. Musa anatuachia nyuma vitabu vitano vya Biblia, yani Torati, taifa la Israeli lililojengwa juu ya sheria ya Mungu pamoja na urithi wa unabii ulioumba historia ya Biblia. Anarudi tena katika kitabu cha Agano Jipya kwenye mlima wa Mageuzi akiwa pamoja na Eliya na Yesu, kitabu cha Mathayo sura ile ya 17 ikiwa ni ishara ya sheria, manabii na Masihi. Watu wengi wanaposoma habari ya Musa, liko hili swala ambalo wengi hawalifahamu. Maisha ya Musa kwa ujumla yamegawanyika katika vipindi vitatu ambavyo vikivunjwa vyote vina miaka 40 40 kila kimoja. Miaka 40 ya kwanza akiwa kama kijana mwanamfalme katika nchi ya Misri, miaka 40 ya pili akiwa mchungaji huko katika nchi ya Midiani, na miaka 40 ya mwisho akiwa kama kiongozi wa sheria jangwani. Maisha yake ni kama vile mchezo wa kishairi. Miaka 40 akidhani yeye ni mtu muhimu, miaka 40 akijifunza kuwa yeye si kitu, na miaka 40 akigundua Mungu anaweza kufanya nini na mtu asiye kitu. Musa alikuwa nabii, mkombozi, mtoaji wa sheria, mwalimu na rafiki wa Mungu. Maisha yake yanaonyesha kwamba Mungu hutumia watu waliovunjika kufanya mambo matakatifu. Kama Ibrahimu atakufundisha kutembea kwa imani, basi Musa akufundishe kuongoza kwa imani na upendo, hasa watu wanapolalamika, hata inapokuwa ngumu katika shughuli zako, hata utakapojisikia hufai, basi kumbuke kwamba Mungu bado atakuita wewe leo, si tu kugawanya bahari, lakini bali kuwaongoza watu kutoka katika giza kuingia kwenye nuru ya ufalme wa mbinguni.